Zinazomiminika Tanzania. Mwenyezi Mungu, jambo lote na jambo lolote halikosi sababu. Sababu ya neema hizi kwa kipindi hichi ni rais wetu mpendwa, Rais John Pombe Joseph Magufuli. Mwenyezi Mungu, wewe ndiye uliyemuumba na wewe ndiye uliyemtia roho na wewe ndiye uliyemfanya atokee duniani. Mwenyezi Mungu, wewe ndiye uliyewapa ilhamu wa Tanzania wakaweza kumchagua kwa kishindo. Mola wetu, neema hiyo ya kutupa Rais John Pombe Joseph Magufuli hata akaweza kufanikiwa neema hizi kumiminika na kububujika katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu, hatuna la kufanya zaidi ya kukuomba. Tunakuomba umlinde, tunakuomba umuhifadhi, tunakuomba umweke katika ulinzi wako, umtazame kwa jicho lako lisilolala usiku wala mchana, umhifadhi kwa malaika wako walio wema, umkinge mbele na nyuma, juu na chini, mkinge yeye na familia yake, mjalie yeye na serikali anayoiongoza, akiwemo makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wote na wale wote anaotenda nao, wakiwemo wakuu wa mikoa. Mwenyezi Mungu, akiwemo mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza Bwana John Mongella. Mwenyezi Mungu, rais wetu, kwa neema hizi ambazo zimemiminika Tanzania na kuifikia nchi yetu ya Tanzania, tunakuomba Mwenyezi Mungu ihifadhi na uilinde Tanzania. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, linda neema zote na miradi yote inayofunguliwa na kuibuka Tanzania. Iweke ulinzi wako, iwekee utukufu wako. Mwenyezi Mungu, hifadhi viwanja vyetu vya ndege, hifadhi rada zetu zote katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu, ufalme wako utawale katika nchi ya Tanzania. Mwenyezi Mungu uliyetukuka, wewe ndio ulioifanya nchi hii ya Tanzania iwe nchi ya amani, iwe nchi ya utulivu, iwe nchi ya mahusiano mema, bila kujali dini wala kabila wala rangi. Mwenyezi Mungu, kwa unyenyekevu mkubwa tunakuomba, jalia neema hii ya utulivu, amani, umoja, mshikamano, mahusiano mema baina ya Watanzania iweze kudumu milele. Tunakuomba haya kwa jaha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amin.
Kwa niaba ya Baraza Kuu la Maaskofu Katoliki Tanzania na Wakristo wote, nimwalike Padri Christopher Kubeja kwa dakika 3 fanye sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sala ya shukrani kwa Mungu kwa ndege yetu kuachiwa na kuwasili salama nchini. E Mungu Mwenyezi wa milele, Baba wa mataifa na watu wote, utuangalie kwa huruma sisi watu wako wa Tanzania. Kwa baraka yako utuwezeshe kuishi maisha mema kama yawapasavyo watoto wa Mungu. Uibariki nchi yetu, umbariki na rais wetu John Pombe Magufuli na makamu wetu wa rais na viongozi wetu wote wanaotuongoza. Utujalie watu wote kipaji cha imani, kukujua na kukupenda wewe Muumba wetu. Utupe hekima ya kutafuta ukweli katika mambo yote. Uwashe moto wa upendo moyoni mwetu. Mapendo hayo yatusaidie kushinda utengano, ushindani na chuki. Utuunganishe sisi sote kwa muungano wa kidugu, tupate kwa msaada wako kuwa wamoja. E Mungu mwingi wa huruma na rehema, tunakushukuru kwa baraka na neema tele unazolijalia taifa letu. Tuko mbele yako kwa furaha kupokea ndege yetu kutoka Canada. Tunakuomba tujalie ujasiri wa kuweza kubainisha baraka na neema iliyojificha katika tukio hii. Blessing in disguise. Kupokelewa ndege hii katika uwanja wetu iwe fursa kwa nchi yetu kutangazia ulimwengu kuwa Mwanza Airport ni miongoni mwa milango salama kwa mataifa rafiki kuingia nchini moja kwa moja. Hivyo miruko ya watalii Iwezeshe kutoka marafiki zetu moja kwa moja, kwa mfano kutoka China na Israeli hadi hapa uwanja wa ndege wa Mwanza. Iwe rahisi kwao na fursa kwetu kibiashara kwa wao kuingia mbuga ya Serengeti na maeneo mengine ya kanda ya Ziwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Naomba tuwashukuru kwa makofi mengi sana viongozi wetu wa dini. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe Mheshimiwa John Mongella, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, afanye ukaribisho na utambulisho wa viongozi wa mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu.